Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna picha tena nyingine hapa imeweza kupostiwa ya mwanadada Tanasha Donna Oketch. By the way, ziko picha mbili katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Mimi nimewaambia kwamba mimi kazi yangu leo ni kuhakikisha kwamba na survey kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kuona ni vitu gani ambavyo sijawahi kukusogezea, then uweze kuvipata pia. Siachagi kitu bwana, siachagi kitu mimi nikiamua kumpigia mtu survey, nampigia survey kweli kweli. Kwa hiyo niko kwa Tanasha Donna Oketch hapa na nimekuta mambo mengi kweli kweli ambayo yanaendelea. Kuna picha hizi ambazo zinaonekana hapa, nadhani kipindi bado yuko Tanzania, katika muonekano fulani hivi amependeza mzuri, nguo fulani hivi black, na rangi yake ile ya mtume, basi anakuwa anawaka kweli kweli. Watu wanasema kwamba mimi nataka gere. Yakaja akasema dada huyu jamani ni Tanasha Donna Oketch aisee, namnyoshia mikono juu. Yakaja akasema pia kwamba afu kuna mbwa itasema Tanasha ni wa kawaida sana. We subutu. Watu wanaenda mbali zaidi. Sema kuna mbwa itasema eti Tanasha ni wa kawaida sana. We subutu. Yakaja akasema kwamba hizi ndo pisi sasa, sio kina Nai. Yakaja akasema da, pisi ya kwenda ndo kama hii. Mimi hapa nikiambiwa, nikikubaliwa niko tayari kutoa mahari, vitu vyetu vya urithi vyote tulivyo navyo. Yakaja akasema Diamond Platnumz ameacha pisi kama hii, anataka nini ese? Yakaja akasema kwamba lips za Big G. Yakaja akasema kwamba ngoja Manara amuone Tanasha imtume kwisha. Hawezi bwana kumtongoza shemeji yake huyo. Manara anaheshimu sana, anaheshimiana sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akajitoa ufahamu na kuanza kumtaka kimapenzi Tanasha Donna Oketch, sidhani. Kwa hiyo hawezi. Hawezi, lakini ya Mungu ni mengi, huwezi ukajua. Naweza nikasema hawezi, mwisho wa siku akaja akaweza, ikawa tena ni shida. Mkaanza kunivaa bwana kwamba oh, iko wapi? Nimesema hawezi na nini? Mbona sasa amemchukua? Si unajua tena. Ya, vitu kama hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba yani maex bwana unapomwacha ndipo anapozidi kupendeza kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba da, Tanasha bwana ni mzuri. Huyu akaja akasema kwamba hajamshinda ex wangu Mwajuma wa Buza. Haya bwana. Huyu akaja akasema Diamond Platnumz anaga akili timamu aisee, anaachaje pisi kama hii? Huyu akaja akasema pia kwamba chuma kama hii unaiachaje aisee? Akasema kwamba ukitaka tu photocopy yako basi mtafute Tanasha Donna Oketch. Kwamba Tanasha ni kama vile ana mashine, ana photocopy mashine tumboni mwake. Kwamba hapa anaenda mbali zaidi, anasema kwamba ukitaka photocopy yako basi wewe mtafute tu Tanasha Donna Oketch akuzalie photocopy yako. Ndio. Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba zombi karogwa haki vile, ila Diamond da, kwa sababu kwamba Tanasha so beautiful, I like this lady. Akaja akasema pia kwamba hana joto labda, msimlaumu sana Diamond Platnumz, hana joto labda. Hana joto. Eti hana joto labda, so msimlaumu sana Diamond Platnumz. Hana joto la kivipi? Hana joto la kiaje? Sijui, lakini ndio hivyo. Hapa anasema kwamba msimlaumu sana Diamond Platnumz, wenda hana joto. Okay. Mwingine pia akaja akasema MNJ tunakupenda sana mashallah. Akaja akasema cool Donna, kwa sababu kwamba so lovely. Akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna.
Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sababu kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sababu kwamba mke halali wa Simba la Masimba. Yakaja akasema kwamba we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she's too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema kwamba miss you girl, sasa kwamba tunasubiria nyimbo zako. Yakaja akasema so cute mama NJ. Oh, yakaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch. So yeah, watu hapo unaona wanasema wanasubiria wamemiss na wanasubiria nyimbo. Yakaja akasema kwamba can't wait for my baddest vocalist. Yakaja akasema kwamba can't wait kwa sababu kwamba I miss you, inshallah ikawe heri. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba pretty face with beautiful lips. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you, you're so gorgeous, beautiful to me. Yakaja akasema kwamba always cute, kwa sababu kwamba karembo kenyewe. Tanasha Donna Oketch maskini mpole. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch, you look so amazing. Unaona bwana, hao ni watu. Yakaja akasema baby dolly.